Za wanajoging na wananchi wa manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Mtwara wameshiriki zoezi la usafi katika kituo cha afya Likombe, ikiwa ni pamoja na kuchangia damu salama. Usafi huo umefanyika leo mapema Agosti 30, ikiwa ni utaratibu unaofanyika kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi kuteua eneo maalumu kwa niaba ya kufanya usafi pamoja na mazoezi ili kupambana na magonjwa yasiyoambukiza. Wananchi walioshiriki zoezi hilo wameeleza umuhimu wa kufanya usafi katika vituo vya afya pamoja kuchangia damu kutokana na uhitaji wake.
Sisi kama Likombe Jogging tukasema kwamba tuhamasishe wana michezo wote kwa ajili ya kufanya usafi katika zahanati yetu ya Likombe, lakini pia tuchangie damu kama sisi Likombe Jogging Club, kwa maana tunafahamu uhitaji wa damu, tunatambua, lakini pia tunatambua umuhimu wa usafi katika zahanati yetu, zahanati ya kwetu na inatuhudumia wote kwa ujumla, zaidi ya wilaya mzima tunategemea hapa.
Okay, katika siku ya leo nimekuja kushiriki katika kufanya usafi hapa katika kituo cha afya cha hospitali ya Likombe, ikiwa ni miongoni mwa juhudi zetu sisi kama wahifadhi wa mazingira ya bahari, hata nchi kavu pia tunafanya uhifadhi. Kwa maana hiyo siku ya leo imekuwa ni nzuri sana, watu wamejitokeza kufanya usafi. Hii inaonyesha kwamba watu wanajali na kuthamini mazingira yao.
Kwa upande wake, kaimu mganga mkuu wa manispaa hiyo amesema damu iliyotolewa na wananchi hao itakuwa msaada mkubwa kwa wakina mama wanaojifungua hasa kwa njia ya upasuaji na kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi.
Zoezi la usafi leo limeambatana na zoezi la kuchangia damu. Kama ambavyo sote tunafahamu kwamba damu huwa haitengenezwi maabara wala damu huwa haiuzwi. Njia pekee ya kupata damu ni kupata damu kutoka kwa wenzetu wanaojitolea. Tunawashukuru wananchi wote wa Mtwara Mikindani, wakiwemo watumishi au wakiwemo wenzetu askari wa jeshi la akiba, lakini na watumishi wengine wote ambao wameweza kuchangia damu kwenye kituo chetu cha afya Likombe, damu ambayo itakwenda kuwa msaada pindi ambapo mgonjwa wetu au wagonjwa wetu wanapohitaji kuongezewa damu, kwa sababu kituo chetu cha afya Likombe tunatoa huduma ya upasuaji, wamama wanajifungua hapa kwa njia ya upasuaji. Kuna wakati huwa tunahitaji damu kwa wamama ambao wanapata changamoto za kutoka damu nyingi wakati wa uzazi. Damu hii inayochangiwa hapa itakwenda kuokoa maisha ya kina mama na kufanya uzazi kuwa salama. Hii itakwenda sambamba na sera ya serikali ya nchi ya kupunguza vifo vitokanavyo vya uzazi, kwa sababu kwa takwimu zinaonyesha vifo vingi vitokanavyo vya uzazi, sababu kubwa huwa ni kutokwa damu wakati wa uzazi. Kwa hiyo zoezi la kuchangia damu itaenda kuhakikisha kwenye maabara zetu au kwenye store zetu za damu tutakuwa na damu za kutosha na kuhakikisha tunakwenda kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi.
Zungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Mtwara, katibu tawala wa wilaya hiyo amewataka wananchi kushiriki kampeni pamoja na uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu kwa amani na utulivu.
Niwaombe wananchi wenzangu wa Tanzania wenzangu, tushiriki zoezi hili kwa amani na utulivu, kwani amani tuliyokuwa nayo Tanzania ni tunu kubwa sana. Naomba tuendelee kuilinda tunu hii ili amani na utulivu viendelee kuwepo kwenye nchi yetu. Tumeona kwamba kuna nchi ambazo zimepoteza amani mpaka leo wapo kwenye machafuko, wamepoteza familia zao, njaa, lakini bado hawajapata ustahimilivu wa kwenda kushiriki katika shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Mtwara, itapofika siku ya kwenda kupiga kura, basi tushiriki zoezi hili kwa amani na utulivu. Hata pia kipindi hiki ambapo viongozi wa vyama mbalimbali wanapita kunadi sera zao, naomba tushiriki kampeni kwa amani na utulivu.
Kutokea mkoani Mtwara, mimi ni Herebala.